Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu ndugu zangu katika ubinadamu na ndugu katika utaifa na uzalendo, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo hana mwisho, ufalme ni wake milele hata milele. Sala na salamu zimwendee mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nataka nizungumze na taifa, alafu nitazungumza na watu wa dini kwa siku wakati mmoja. Nimekuwa ninashindwa kuelewa kwamba kundi moja ndio limejihesabu lenyewe liko sahihi. Yaani ni kama vile katika Wakristo kuna madhehebu mengi sana, katika Waislamu tuna madhehebu mengi sana, lakini tunaishi kwa kuvumiliana. Kila mmoja anaamini dhehebu lake na kila mmoja anaamini yale anayofanya baina yeye na Mungu wake. Sasa nashangaa kwenye siasa hizi za Kitanzania, sisi ambao tunazijua siasa toka vyama vingi vinaanza, nashangaa siasa hizi za Kitanzania, mtu akipinga Chadema anaonekana sio shehe, sio mchungaji, ni mnafiki, anaonekana hafai kuwa katika jamii. Sasa mimi najiuliza, hawa watu hawajapata nchi, wamekuwa na mambo ya namna hii ya ovyo. Hivi leo na kesho, mfano Mungu anajalia Chadema wanapata nchi, wanaingia, watawasalimisha watu? Mtawasalimisha kweli watu Chadema? Kama nyinyi hamna mbunge hata mmoja Chadema, hamna diwani hata mmoja kwa hivi sasa, mna mbunge mmoja tu. Chadema haina hata robo ya serikali, hata robo ya serikali haina. Lakini ukiwagusa ni wakali, wanataka kufanya kwamba wao mawazo yao ndio yako sahihi milele na milele. Nimemsikia watu wengi wa Chadema wanasema serikali haijafanya chochote CCM. Naomba msikilize, mimi siongei kama mkereketwa, wala mimi sifaidiki chochote katika siasa zenu. Mimi nafaidika katika maisha yangu tu, wala sihitaji kuwa mbunge wala kuwa diwani wala kuwa hata mwenyekiti wa mtaa, sina mpango. Lakini tunataka tuzungumze, tuyachambue mambo watu wajue. Tusikae kimya. Mbona viongozi wengine wa dini nyingine wanazungumza? Na kiongozi wa dini akisupport tu Chadema basi anakuwa mtu mwema sana. Akipinga Chadema nongwa anakuwa ni adui. Sasa namna hii ndugu zangu, hatuwezi tukaenda. Hata hiyo serikali ya CCM nilisema inawavumilia watu wanasema, inawapa nafasi wanasema. Sasa mtu anaposema kwamba serikali ya CCM haijafanya kazi yoyote, anamaanisha Mwalimu Nyerere hakufanya kazi yoyote, alikuwa yupo yupo tu. Mzee Mwinyi hakufanya chochote, alikuwa yupo yupo tu. Mzee Mkapa alikuwa kazi yake kuibia Watanzania tu. Kikwete hakufanya lolote, alikuwa mwizi. Magufuli hakufanya kazi yoyote, alikuwa mwizi. Samia, Rais Samia hafanyi kazi yoyote, ni mwizi. Hivi kweli haya maneno kwamba serikali haijafanya kazi yoyote nchi hii toka tumepata uhuru, hivi kweli yana ukweli? Kwa mtu mwenye akili timamu anayejua kufikiri na kusema, hivi ni kweli serikali ya nchi haijafanya kazi yoyote? Na anayewaambia watu serikali haijafanya kazi yoyote ametembea kutoka mkoa mpaka mkoa kwenye barabara ya lami iliyotengenezwa na serikali hiyo ya CCM. Sasa tatizo ni kwamba ndugu zetu kisha waeleza haya wanakuchukua kwamba wewe ni chawa wa Samia. Mabwana, mimi Mwenyezi Mungu ndiye anayeona. Toka Rais Samia amekuwa makamu wa rais mpaka anakuwa rais, mimi simjui wala yeye hanijui, zaidi yeye kuniona kwenye YouTube. Lakini ninayo haki ya kuzungumzia uzalendo wa nchi yangu. Mimi siwezi kuwa kibaraka ya watu wanaoamrisha ushoga. Nikaenda kwa watu wanaoamrisha ushoga, niwe ni ngao yangu ya kujikinga, Ili waweze kulipa serikali. Mzungu hawezi kukupeni serikali. Sasa niguse kidogo jambo hili la mfano hili swala la wazungu, bunge la Ulaya kuingilia mambo yetu ya ndani. Yaani ni dhahiri inaonyesha kwamba Tundu Lissu ni kibaraka wazungu. Sasa alikuwa anakataa nini? Alikuwa anakataa nini? Ni kweli kibaraka. Na kitu kilichofanya Tundu Lissu akamatwe, msidanganye watu. Nimeona watu wanadanganywa, wanasema kwamba Tundu Lissu amekamatwa, ameonewa, alikuwa anasema no reform no election. Hapana, msidanganye watu. Tundu Lissu, mimi si mwanasiasa bwana. Mimi si mwanasiasa. Sipendi Tundu Lissu akae jela, namhurumia. Lakini hebu muulizeni aache mambo ya utu. Mbona wanasiasa wengi nchi yao hawajakamatwa? Mbona Heche hajakamatwa? Tundu Lissu kilichomfanya akamatwe, alikuwa anazungumza wazi kwamba tutakiwasha, nitahakikisha nchi haitawaliki. Sasa watu wakaona mkampumzishe ili nchi itawalike. Na ngoja nimweke kidogo, hebu tuweke ndani.
Kimoja kitu sahihi hapa. Wamesema kitu kimoja sahihi hapa. Wanasema hivi, msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hiyo ndio namna ya kupata mabadiliko. Ndio namna ya kupata. Mandela had to go through 27 years kwa treason ili kupata mabadiliko Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha.
Nafikiri mmemsikia sasa. Haya maneno ni nani anaweza kuvumilia? Haya mambo sio amemfanya Besigye kule Uganda akamatwe. Na kama wazungu wanaweza, wamwambie na Museveni na yeye amwachie Besigye. Sasa Besigye yuko ndani. Wamwambie Kagame awafungulie wale wanasiasa waliowafunga jela kule Kagame. Anao mpaka leo wako jela. Sasa ni mambo ya ovyo tu. Yaani wewe kwani unajiita mzalendo msomi, unaamua kwenda kuitoa mhanga nchi yako kwa wazungu ili wale wazungu waje waivuruge nchi, usababishe ndugu zako, kwa sababu nchi iliyo kwenye matatizo zidi ya wazungu. Haitoangalia huyu ndugu yake Tundu Lissu, huyu ndugu yake Heche, watu wote wataingia kwenye matatizo kwa sababu tu wewe umekosa nchi basi. Sasa haya ndio matatizo ya Waafrika wasiokuwa na uwezo baadhi yao. Sasa baadhi ya watu wajinga sana, wajinga kweli kweli, wanasema kwamba baada ya kuruhusiwa kwenda mahakamani, kuletwa mahakamani, watu wanaona kwamba ile ni big issues. No, sio jambo kubwa kivyo. Wala serikali, mimi nazungumza uwazi, serikali au jeshi la polisi halikuzuia Tundu Lissu asiletwe mahakamani. Zipo sababu za msingi zilizofanya Tundu Lissu awekwe magereza na kesi izungumzwe kwa njia ya mtandao. Ingelikuwa inataka serikali hiyo mahakama ingemwekea ngumu tu, lakini kilichokuwa kikizungumzwa hapa lazima tuseme ukweli. Watanzania wengi hawajui Mbowe alikamatwa na kesi ya ugaidi. Mbowe alikamatwa na kesi ya ugaidi. Mbona watu waliachwa walienda mahakamani wakamsikia, wakawa wanasikiliza kesi? Viongozi wote wa Chadema walikuwa wanajaa mahakamani. Mwalimu Seif Sharif Hamad, watu walikuwa wakijaa mahakamani, marehemu, Mungu amrehemu. Wale watu wa CUF, wale wabunge wa CUF, kina Ahmad Rashid, kina Babu Duni, wamekaa jela miaka 4. Walikuwa wanaletwa Zanzibar, wanakuta viongozi wa CUF wako mahakamani, wale wako wanasalimiana, baadaye wanaondoka wanarudi gerezani. Sasa mjiulize kwa nini Tundu Lissu polisi walikwenda pale wakajaa? Ni kwamba wao walimobilize watu, waliwatangazia watu kwamba kila mtu aje mahakamani amefunga kitambaa cheupe. Hebu tuulizane kwa akili tu za kawaida, Ule uwanja wa mahakama sio ndani ya mahakama, nje ya mahakama. Wakijaa watu wengi sana pale ni watu kama 500. Uwanja wote unafurika ule. Chadema nchi nzima wako zaidi ya 100,000. Unamwambia watu waje pale, uone kwamba ulikuwa na agenda ya siri. Hivi kwani ndugu zangu wa Tanzania, hata hili nalo mnataka mlikatae kwamba sio kosa lilikuwa? Sasa Tanzania si akili zetu zitakuwaje? Yaani sisi tukipenda kitu tunaingia waziwazi. Tuache mambo ya uongo bwana. Sio tunadanganya watu. Tundu Lissu hakukatazwa kuja mahakamani. Wao Chadema ndio waliosababisha Tundu Lissu asiletwe mahakamani. Ni wao Chadema ndio waliosababisha Tundu Lissu asiletwe mahakamani. Kwani watu wangapi wamekamatwa na kesi nzito kuliko Tundu Lissu na mahakamani wanaletwa itakuwa Tundu Lissu? Na mpango ulikuwa umepangwa ni huu, labda tuueleze ukweli, watu wajue. Sisi watu wenye akili na tumefuatilia kwa kina kabisa, kwa sababu tuna watu wetu ndani ya Chadema wamo. Msifikiri wale wote Chadema wanapigana ni Chadema, wamo watu wetu ndani ya Chadema. Wametuambia kwa wazi kwamba Chadema ilikuwa imejipanga waje pale mahakamani zaidi ya watu 20,000. Anapoletwa Tundu Lissu mbele, wao wamevaa wanawake madera ndani, hawana nguo za ndani, wamevaa madera tu bila nguo za ndani. Alafu nyuma ya wanawake kuwa na vijana mabarobaro walikuwa wametengenezwa wavuta bangi, wahuni walikuwa wametengenezwa na Chadema. Wakifika pale mahakamani, akifikishwa Tundu Lissu, waizunguke ile gari ya Tundu Lissu, wapige wimbo wa People's Power. Alafu polisi wakijaribu kuwatawanya, kwa polisi watakuwa ni wachache, ni defender moja. Wakiwatawanya wanatoa nguo wale wanawake, wanabaki utupu wa nyama. Kwa hiyo wakishabaki utupu wa nyama wanapiga picha pale pale nganga nganga, alafu wanazirusha. Ionekane kwamba Tanzania polisi wanapiga wanawake mpaka wanavua nguo ili kuvunja heshima ya nchi. Kwani hatujui mlikuwa mmeyapanga? Na baada ya hapo mkakati wa pili kufuata ni kwenda kumchukua Tundu Lissu kwa nguvu, wampeleke ubalozi. Hii ndio mikakati ilikuwa imepangwa na Chadema. Sasa serikali kwa usalama wa Tundu Lissu na usalama wa watu wengine wasiokuwa na hatia, nao pakitokea mauaji makubwa, wakaona ni bora tuzuie watu wasifike mahakamani na Tundu Lissu asiletwe mahakamani. Leo hao wazungu na wao mimi naona hata uwezo wa kufikiri ni mdogo wa wazungu wenu. Wanaanza kusema Tundu Lissu mtamuulizaje aachiwe? Kwa nini amuulizi mpaka amekamatwa amefanya nini? Sisemi Lissu akae jela mabwana. Na mimi hata mkitukana, kwa sababu naamini 90% ya Chadema ni wahuni watupu, ni majobless. Na ndio maana wao kazi yao ni kutukana kwenye mitandao, ni wahuni, ni majobless. Mtu mwenye akili huwezi kulazimisha mawazo yangu yakaenda sawa na wewe. Hata siku moja huwezi. Hata yule kijana yule aliyekuwa ndani ya Chadema Chacha amezungumza juzi. Anasema Chadema mmekaa mnanitukana tu kwenye mitandao, kwenye magrupu mnanitukana, nikitwiti mnanitukana. Kwa hiyo inaonekana ni tabia ya Chadema kutukana watu. Sasa kama watu hamjapata serikali, mmekuwa ni watu wa ovyo, mnatukana watu, mnavunja heshima. Hivi nyinyi mkipata nchi itakuwaje? Wallahi hamwezi kupata nchi Chadema. Na kwa pia nimekaa kiti hiki, Watanzania wana akili. Hawawezi kuwachagua kwa maneno tu hayo. Hiyo no reform no election ni mbegu tu. Na dalili ya wazi, watu wenye akili wako ndani hamna akili. Mfano mtu kama Kigaia, yule ni comrade wa chama. Nimemsikia tena anasema alikuwa anashinda ofisini, sisi tuangalie hivi kwa akili yako mtu anakaa ofisini ni mtu mdogo. Wewe unajua mtu anakaa ofisini ndio master plan wa chama. Anakaa ofisini ndio master plan. Ana document pale, tuwepeleke wapi, tutume document wapi, tufanye. Wao unaenda tu bungeni kusema rais yuko ofisini, makamu wa rais yuko ofisini, mkuu wa majeshi yuko ofisini. Hawa ndio watu wenye mipango. Kwa hiyo wale yule Kigaia, Mbowe, wallahi kwa pili, Salum Mwalimu. Na Salum Mwalimu nilimwambia toka wakati ule mwaka juzi, Salum Mwalimu, Chadema imepoteza mwelekeo toka. Leo anakuja kutoka, sasa nikumbuka mimi nilimwambia. Na Na mimi nishatabiria Chadema kwamba inakwenda ni kubaya. Mtapoteza muda, mngerudi mkakaa na wenzenu mkafanya siasa za kistaarabu. Siasa ni ajira. Na kuna watu ndani ya Chadema tukisema wanaumia sana, kwa sababu walikuwa wameshaambiwa wake zao wao watakuwa wabunge. Wengine waliambiwa wake zao tayari si chao pata diwani, wamegawana na vio wengine mamea. Sorry. Na siasa, labda niwaambie, siasa bila pesa utabaki kwenye unafiki na ujinga. Sasa vijana wengi ndani ya Chadema ni jobless, wamemaliza vyuo vikuu hawana kazi, wakafikiri kwamba kuingia ndani ya siasa kutokana na serikali ndio wao kupata ushindi au kupata maslahi. Na ukitaka kuamini Chadema sasa imepoteza mwelekeo, haina watu. Wale watu wa Tanzania kuwashangilia sio kwamba ndio kukubalika. Kukubalika tungeona matone matone ile mzigo wa pesa. Leo Chadema inaenda inamzalisha Mbowe. Mnamzalilisha Mbowe. Wakati Mbowe ndio katengeneza mambo yote mpaka leo Chadema ipo. Mbowe aliyeweza kwenda kumshawishi Mzee Lowassa. Hivi nafikiri Mbowe ni mtu wa mchezo, ni mtu mdogo. Mbowe aliweza kumshawishi Lowassa mpaka Lowassa akatoka CCM akaja Chadema. Mbowe aliyefanya mpango Tanzania nzima Chadema ikajulikana na ikapata wabunge na mamea ikachukua mpaka halmashauri. Si Mbowe? Tundu Lissu alikuwepo? Huyo Lema alikuwepo? Ni Mbowe ndiye aliyefanya kazi. Leo kuonyesha kwamba chama kimebeba watu hawana adabu kabisa kabisa, watu wa hovyo, wanakuja wanamtukana Tundu. Sasa mnajiuliza, hilo kundi linalotoka Chadema likienda kukaa upande wa pili, mtaweza kukabiliana nao? Sababu Chadema naona imebaki ni Heche tu. Heche peke yake ndio kabaki anasema sema kwa mzunguko. Ni Heche peke yake. Nani mwingine ndani ya Chadema? Nani mwingine anasimama anasema? God bless Lema, mke wake, watoto wake wote wako Canada. Na anapata huduma zote Canada kama mkimbizi wa kisiasa. Akija huko anakuja kuwachora tu watu. Tundu hadi Lissu kwanza anashangaa kumpa mwenyekiti. Mnampa mtu mwenyekiti ambaye sio raia. Tundu Lissu tayari watoto wake wote ni raia wa huko Amerika. Yeye mwenyewe alikiri. Swala la kuteka watu, wallahi nakwambia ni kweli. Swala la kuteka watu, Chadema ndio inayoteka watu. Chadema ndio tena aliyasema hayo maneno Mzee Dr. Wilbrod Slaa yeye mwenyewe, na kwenye kitabu chake ameandika kwamba Chadema ndio ilikuwa ikiteka watu. Yeye mwenyewe alisema. Na mimi ningeiomba serikali haya mambo isiyapuuze, iwahoji Chadema vizuri kuhusu watu waliopotea, iwahoji vizuri. Serikali kamteke yule ana athari gani? Kwanza Mdude shule ya kusoma, kama amesoma sana na form 4. Mdude hana ushawishi wowote kwenye maiki. Mimi nimesikia speech zake zote ni matusi tu. Sisemi kwa kusema hayo ndio anayo haki ya kuuawa. Hata angekuwa jambazi Mdude ana haki ya kuishi. Lakini mimi siamini kama serikali inaweza kumteka Mdude. Siamini. I don't know, siamini. Kwa nini Mdude sio tishio? Anatishia nini? Mdude hata akisimama mwenyekiti wa mtaa hawezi kupata, sababu hana ushawishi wowote, ni matusi tu. Tukana askari huyu, tukana mpaka rais anavunja heshima za watu. Ndio kazi ya Mdude. Kwa hiyo maneno ya kuwa mnatengeneza tengeneza ya kuwafanya eti kila mtu lazima aunge mkono juhudi za Chadema, hapana, mimi hiyo kitu sikubali. Mimi hiyo kitu sikubali. Ni uongo, uongo uliotukuka. Na kusema serikali haijafanya kazi yoyote nchini, mimi bado sikubali. Ukiniambia serikali haijafanya kazi, unailinganisha Tanzania na nchi gani? Ukisema serikali ya nchi haijafanya kazi, hiyo kazi unataka ifanye kazi gani? Wewe maneno unayasema mpaka umekwenda shule, umesoma shule gani? Barabara unazopita, mareli yao ya umeme, mabwawa ya umeme, umeme sasa hivi kukatika imekuwa ni historia tunapokwenda. Unasema haijafanya kazi kweli? Nchi hii tumepata uhuru, haina chuo kikuu hata kimoja. Chuo kikuu cha kwanza ilikuwa Lumumba pale.
Ilikuwa Lumumba pale. Baadaye wakakaa watu wakasema chuo kikuu kikae mjini, kikapelekwa nje ya mji kwa mlimani. Leo Tanzania tuna vyuo vikuu zaidi ya 10. Unasema hatuja advance. Tanzania tulikuwa hatuna hospitali. Leo tuna hospitali zaidi ya 7, 8. Tanzania tulikuwa hatuna madaktari. Leo madaktari wako mpaka hata kazi wengine hawana. Mtu anamaliza degree ya udaktari hana ajira. Swala la ajira imekuwa ni kisingizio. Mimi naeleza wazi, swala la ajira, msidanganye watu. Swala la kukosa ajira duniani kote ajira hamna. Nendeni Nigeria mkaone. Na wanachimba mafuta. Hali ya maisha ya Nigeria na sisi bora sisi tunakula tunakunywa. Sisi tunatembea Nigeria tumefika. Tumehubiri mpaka Nigeria, Lagos. Tumehubiri. Msidanganye watu. Msidanganye watu. Swala la ajira ni mtambuka wa kidunia. Hakuna nchi yoyote duniani inaweza ikaajiri raia wote, uongo, au wasomi wote. Uongo. Isipokuwa kazi ya serikali yoyote duniani sio kuajiri watu. Kazi ya serikali yoyote duniani ni kutengeneza miundombinu. Kutengeneza miundombinu bora katika nchi ili raia waweze kujiajiri wenyewe. Ndio kazi ya serikali. Kama hivi serikali imewekeza barabara, viwanja vya ndege, sasa vyombo vya usafiri wa anga, maji, reli, mabarabara safi, miundombinu ya umeme. Ndio kazi ya serikali. Ndio kazi ya serikali. Mfano juzi nimekwenda nimeona kuna hospitali moja imefunguliwa pale Mbuyuni. Pale Kinondoni pale Mbuyuni. Wale ndio wawekezaji sasa. Hospitali kweli kweli na vifaa vyote. Ile ni ajira, kuna watu wameajiriwa mle zaidi ya 100. Kwa kazi ya serikali ni kuweka miundombinu. Hatusemi serikali ina mema 100%. Hapana, msitukote vibaya. Ina madhaifu na ina mapungufu. Lakini si kwa kiwango hicho mpaka mtu aseme kwamba viongozi wa serikali hawafai, hawana maana, hovyo kabisa. Uwezo wako kufikiri ni mdogo. Sisi tukipata nchi utafanya nini? Hiyo nchi uchukue ukawape mashoga wale. Ukawape watu wanaotangaza ndoa ya mwanaume na mwanaume kwa wana, ndio ukawape nchi. Tuje tuoane si wanaume kwa wanaume. Ndio mnataka Chadema tufike huko. Sasa acheni mambo ya uongo bwana. Acheni mambo ya uongo. Sasa mtu akizungumza ile inakuwa nongo, inakuwa chuki. Watu wanachapa mpaka chuki za udini wanaingiza humo, chuki za ukanda wanaingiza humo, chuki za usiasa wanaingiza. Chuki zote hizo za nini? Itakusaidia nini? Mimi sijadili dini hapa, najadili taifa. Najadili taifa. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tufike sehemu tuwe wa kweli. Hii nchi tumepata uhuru haikuwa hivi. Sisi tunajua, tuliozaliwa wakati wa Mwalimu, tunajua shule unakwenda bila kiatu. Shule unakwenda kilomita 5, wallahi billahi tallahi, na Mungu ni shahidi. 5 kilometers unatembea kwa miguu. Unafika unasoma, wakati ule ukisoma mpaka saa 6:30, kengele mstarini na gongo, mnafoleni, mnatawanyika, mnarudi nyumbani kupata lunch. Na ukirudi nyumbani chakula unachokikuta asubuhi hakuna chai wala hakuna nini. Utapata wapi chai? Sukari hamna. Una kaptula moja, ukirudi jioni unafua hiyo, unapiga pasi ya mkaa. Leo nani ana maisha hayo? Nani ana maisha? Una kiatu kimoja cha Jumapili hicho hicho, shule hicho hicho, na ukiwa na kiatu watu wote wanakushangaa. Baba yako ni ofisa wa serikali, watu wanashangaa. Leo mtoto gani wa shule anasoma na pia moja ya kiatu? Yupo. Kwa cheni maneno kudanganya. Leo mpaka kata, kila kata kuna shule, kuna sekondari, kuna primary. Mtoto anatoka nusu kilomita anaingia shule. Jamani, tuzungumze maneno ya maana. Hivi ni Afrika gani yenye maisha? Labda tukutajieni. Hata South Africa iliyo mnaing'ang'ania, South Africa ilijengwa na Waafrika, imejengwa na makaburu wale. Na ndio maana ilikuwa shida kuondoa, lakini hakuna Afrika ya kuweza kuitisha Tanzania, haipo kwa hii Afrika Mashariki na Kati. Hakuna.
Labda Misri. Na ukitaja Misri ni dunia ya zama za manabii. Sasa mnadanganya wajenzia vijana wanaozaliwa juzi wa Bongo Flava hawa wanaovalia suruali kwenye makalio. Lakini sisi tuliovaa chunlai wakati ule, ile kaunda suti ya chunlai, tulivaa pecos, tulivaa kiatu cha kiatu kile kirefu cha ngazi ngazi, Lyson, tuliovaa bugalo. Huwezi kutudanganya, huwezi kutudanganya hata siku moja kwamba taifa hili limechelewa. Limechelewa kwenda wapi? Limechelewa kwenda wapi? Wakenya si hao, si wameondoa KANU. Aya, sasa hivi ndio wana nini Wakenya? Mbona wako tabani tu meno nje wote? Tabani kabisa meno nje. Kwa hiyo tusitake kuleta maneno ya unafiki nafiki katika nchi. Mimi haya ninasema kwa moyo safi. Hao wazungu wa madanganyeni ni fitna tu wazungu hao. Hao wazungu hawa wanakudanganyeni. Haingia akilini eti wazungu wampende Lissu kuliko Tanzania wenyewe ambao wanaishi na Lissu. Si waongo tu wanataka kufilisi nchi yetu. Si waongo tu wanataka kumtumia Tundu Lissu. Tena angalieni katika swala la mahakamani, hata yule mwanasheria mwenyewe wa Tundu Lissu Kibatala, nimemsikia anawaambia kabisa Chadema kwamba sasa jamani, swala la kuja mahakamani kwa wingi hebu tuliache. Ina maana hata Kibatala anajua kwamba lile ni kosa, lakini hamtaki kusema ukweli. Hamwezi kupata nchi kwa uongo. Alafu na kushangaeni sana Chadema, mlivyokuwa vichwa vyenu vibovu kabisa, vichwa vya samaki. Hivi mnafikiri hata nchi mkichukua wa vyombo vya ulinzi na usalama mtakuja navyo? Polisi ni hawa hawa, jeshi ni hili hili, usalama wa taifa ni hawa hawa, uhamiaji ni hawa hawa, magereza ni hawa hawa. Mfano lakini labda hata harufu ya Ikulu hamna. Harufu ya Ikulu haipo Chadema. Kama umekuwa unajitambua na unaijua siasa Chadema, wangejitahidi sana kugombea angalau bunge la udiwani. Na siasa sasa hivi ndugu zangu ni ajira, ni ajira kubwa sana. Kwa hiyo mimi nimependa kuyasema haya kwa nia moja na nia nzuri. Atakayechukia achukie, sio njia ya kwenda peponi wala sio sunata mustaqim. Wewe chukia. Ukitukana tukana, usiku utalala, lakini watu wenye akili na busara wananielewa. Na kama kiongozi wa dini, mhubiri wa dini, ninajitambua, siwezi kusimama na kushambulia serikali. Hiyo nimekataa. Naendelea kuwa hapana sawa Tanzania wenzangu, msitumike kushambulia serikali. Eti tuingie katika vurugu kwa sababu tu Chadema haijachaguliwa. Msikubali Tanzania hata siku moja. Watu kama kura itafika, watu wapige kura, wachague watu wanaotaka, serikali itatangaza walioshinda na walioshinda. Mambo ya sijui no reform, no reform, no election, hayo watajua wao, kwa sababu hata uchaguzi wao wao wenyewe wanasema Chadema Tundu Lissu ameshinda kwa hila. Wao wenyewe wanasema ndani ya chama chake ameshinda kwa hila. Sio wamesema kina Mwalimu, sio Mwalimu. Sasa acheni kwa mnadanganya watu. Mkopeni Mungu. Watu wa Chadema ni watu ovyo sana. Mimi sihitaji hata mnisifu, sababu ukisifiwa na mtu mjinga utazidi kuwa mjinga. Unahitaji nipewe ushauri na watu wenye akili timamu. Tumetembea Afrika tumeona. Na haya ninasema kama ni uongo, nenda South Africa. Kuna vijana wa Tanzania wanashindwa hata kurudi kwao nyumbani Tanzania walivyokuwa tabani. Nendeni mkaone. Hajui atakula nini. Akiwa na kazi nzuri, akiwa ofisa ni kinyozi. Ndio ana kazi ya maana ya ofisini, kinyozi. Sasa kinyozi ndio ni kazi kwa hapa kwetu. Kinyozi ndio ni kazi. Nendeni Kenya mkaone kama uongo wa Kenya, msemeni ukweli. Asilimia kubwa wa Kenya wanashindia sukuma wiki na kideri na sima. Mkenya kula wali kama mchele kama huo wa kwetu, pishori ni shughuli. Pishori anakula kama Msomali tajiri, anakula Mwarabu na Muhindi, lakini wengine wote wenzangu na mimi watashindia sukuma wiki na kideri na sima basi Kenya. Nenda Uganda kuona watu wanashindia matoke.
Mtu anashindia matoke. Unakuja kusema nchi yetu Geneva ya Afrika hii bwana. Watu wanakula milo mitatu. Sisemi hakuna maskini, wapo na Mungu anawajua, ndio maana akasema wapeni. Qur'ani simesema wapewe maskini na mafakiri. Kwani maskini wameanzishwa na CCM na serikali ya Samia? Hapana. Alafu kuna watu vilaza kwa kweli nchi. Mtu anakwambia wewe kuku na wewe sasa dini ya kushinda unaenda kwenye siasa. Ila mwingine akisema siasa ya kuwasapoti Chadema ni sawa. Ila mimi nikizungumza maoni yangu dini imeshinda. Msifanye watu hawana akili bana, watu wana akili na maarifa tunayo. Watu tunazo akili na maarifa tunayo ya kutosha kabisa. Ila Mungu hakutaka kutupa uongozi ndani ya serikali au kuingia kwenye vyama, lakini tunazo akili nyingi sana. Wallahi na hapa sijawahi kuvuta bangi mimi toka nizaliwe, sijawahi kunywa pombe, sijawahi kufanya mambo ya ovyo, sijawahi kuvuta kokeni. Kwa hiyo akili yangu imetulia. Na nimezaliwa kutoka tumboni kwa mama yangu nilikuwa na miezi 10, mwanaume wa nguvu. Unafikiri mimi ni kabichi au unafikiri mimi ni njiti? Mimi sio njiti. Nimalize na kusema wale watu wenye matatizo yenye kisukari, pressure, mtaendelea kupinga kwa chuki, lakini wallahi billahi watu wanapona, sukari wanapona. Hii hapa tiketi. Hii hapa watu wa Bukoba, hii hapa hiyo nini? Hii hapa watu wa Bukoba, dawa za sukari tumewatumia. Huyu mtu alichukua nusu dozi ya kwanza, kachukua ya pili, alisema zinanisaidia. Bukoba. Nikutapeli ili iweje? Nikudanganye ili iweje? Aya, juzi nimepigiwa simu na jamaa yangu mwingine, nami tunamtumia sijui simu yake kwa. Huyo mtu yuko Shinyanga. Huyo mtu amekuja Muhimbili, kafanyiwa vipimo vyote, amepimwa tatizo lake mgongo. Una maumivu makali, ganzi ya miguu. Nimemtumia mafuta ya kwanza ametumia. Kachukua bwana Mwaipopo, wallahi Muhimbili wameshindwa, lakini nimetumia mafuta yako, sasa nimeweza kutembea. Nilikuwa nimeparalyze, niko kitandani. Leo ameagiza mafuta, akatuma mafuta ya 200,000, mafuta 10 nimetumia. Chupa moja shilingi 20,000. Haya. Unafikiri wewe wapi? Juzi watu wanakuja hapa na majini yao, tumewatoa. Mtu anasema, sana njoo na wewe na jini lako uone kama tukutoe. Majini sisi tunakutoa bure, hata shilingi ulipi. Ila unacholipia ni mafuta tu. Kama unalo jini la kupanda, tunakutoa bure. Haya, hiyo sanaa ya nini? Nimfanyie sanaa nani na ili iwe nini? Ili nipate nini? Nikudanganye wewe ili iwe nini? Ni mafuta matukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'an. Yanawasaidia watu. Kwa hiyo nimependa kumaliza na hili kueleza watu waache chuki, waache unafiki. Nchi inakwenda, wahalifu wapo kweli. Hii Tanzania sio nchi ya malaika, ni binadamu. Wamo watu wazinifu nchi hii, wamo watu wezi nchi hii, ndio maana jela zikajengwa. Hata ndani ya serikali wamo watu wahalifu, wakibainika wanashughulikiwa kama kawaida tu. Kuacheni kudanganya watu. Tundu Lissu, mimi nakupa nasaha wewe ndugu yangu Tanzania mwenzangu. Wazungu wanakuingiza chaka. Wazungu wanakuingiza chaka. Jaribu kuwa mzalendo. Siasa sio lazima tuchanganyishe sisi na wazungu. Yaani sisi tukasema na bunge la Ulaya. Sisi tujadiliane na bunge la Ulaya. Tuone sisi kama ni wajinga bwana. Hii ni nchi kamili, ni mamlaka kamili, ni serikali kamili yenye uhalali. Na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi ya halali, kazi kamili. Hawamuonei mtu au mdhulumu mtu. Kila mmoja anafanywa kwa kadri anavyostahili kufanyiwa. Ndio maana jela zipo na mahakama zipo. Hatuwezi kusema sisi wazungu. Naomba mnielewe na Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Usiache kusubscribe, comment na kushare, like. Watu wanahitaji dawa. Ukiwa nje ya nchi nipigie kwa WhatsApp kupitia hiyo namba. Ukiwa ndani ya nchi nipigie kwa namba ya kawaida. Na nitoe angalizo. Kuna watu wale wao ni mdogo sana. Usipige simu kwa kuuliza mafuta nitayapata wapi. Nimekwambia mimi ndio ninayo. La pili, mimi siuzi mafuta, natoa tiba. Unapopiga simu niambie, shehe, mimi na tatizo kadha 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 kadha, hayo mafuta yatanifaa? Sasa mimi ndio nakuambia yatakufaa au hayakufai. La kwanza. La pili, kama una sukari, unataka sukari yako yote iishe, ipone ndani ya miezi miwili, uendelee na majukumu mengine, wewe nipigie simu. Kama una pressure, una vidonda vya tumbo, una mgoro ule wa kutoka kwenye haja kubwa, una kifafa cha kuanguka, wallahi billahi unapona. La takhafu.
Mwisho wa kipindi, naomba kwa kipindi. Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania, ibariki viongozi wetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.